Kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow. Mwah. Tena. Na ni busu. Busu mami. Mwah. Umesema unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Nataka kuwa Miss Tanzania.
Ah, mwanangu utakuwa Miss Tanzania eh? Sawa eh? Kuna Miss Tanzania unamjua kweli aliyopita? Haumjui? Lakini unaonaga. Safi sana. Utavaa na gauni refu eh? Haya, mtoto wangu mzuri, si ndio? Kwa una nyimbo unazijua nyimbo? Nyimbo gani nzuri unaijua? Hebu niimbie kidogo.
Mama mzuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta, hakuna kimoja kisiyopendeza. Nzuri, e mama nyuki, toka mbali kutafuta uanzu na chakula nzuri, e mama nyuki.
Jamani, we ni mwanamuziki pia wewe, nimeshakuona una sauti nzuri.
Alipojifungua mama yake, mimi ndo nianza kumuosha mwanangu. Nilimpokea mimi kutoka leba na nikamuosha, ndo maana nilimuita malaika wangu, kwa sababu baraka zote alizotoka nazo nilianza kuzipata mimi, sio mama yake, ndo maana nikamuita malaika wangu. Kwa hiyo kiujumla sina la kuongea zaidi. Nawashukuru Watanzania, watu wa nje wote, kila mtu yote aliyoguswa kwa ajili ya Asteria. Namuomba azidi kuguswa kwa sababu bado tupo kwenye situation ngumu sana ya vipimo vina gharama kubwa sana. Na dada Flora ana watu wengi, ana wagonjwa wengi. Takriban ofisini kwake kwa siku anapokea kama watu 30 na wote wana mahitaji.
Angel, pole. Unaitwa nani?
Asteria.
Asteria. Baba anasema wewe ni malaika wake. Wacha. Nimefurahi, nimesikia unaimba. Nimesikia unahesabu. Wapi panauma? Hapo ndo panauma sana. Nikupulize? Nisikupulize? Nikikupuliza unajisikia vibaya? Baba unataka kupulize? Unataka nikushike hapa? Hivi? Kwa hiyo sasa hivi maumivu hauna sana eh? Sema asante Mungu.
Asante Mungu.
Mimi ni malaika.
Mimi ni malaika.
Nitaishi.
Nitaishi.
Sitakufa.
Sitakufa.
Nisimulie ukuu wako.
Nisimulie ukuu wako.
Kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Nikutumikie.
Nikutumikie.
Maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Mwambie mama kule kijijini nimekukumbuka na mdogo wangu, Mungu awabariki.
Kwa kweli dada, mimi siwezi nikakuficha. Sina cha kuongea juu ya Flora. Dada Flora, mimi ninachomwombea ni kwa Mungu. Kwa sababu nikisema hata nimlipe, sina cha kumlipa. Sina uwezo wa kumlipa kwa wema aliweza kunitendea. Mpaka sasa hivi bado anampigania Asteria. Na Asteria tena hana, yani yeye ndo mama kwake. Kwa kweli Dada Flora namuombea maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndo sasa hivi tuko hapa Galamba na ni kwa ajili yake yeye. Ndo tupo hapa, tumetoka Bugando leo, tunarudi tena, na hiyo yote yeye ndo anafanya kupitia taasisi yake ya Flora Nitetee.
Nitetee Foundation.
Nitetee Foundation. Kwa kweli mimi nimshukuru sana, namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ningekuwa na uwezo wa kusema nimbebe, ningeweza kumbeba, lakini uwezo huo sina.
Na mama wa Asteria yupo au mnaishi wote?
Mama wa Asteria tunaishi wote, yupo na ana mtoto mdogo. Hakuweza kuja yeye. Na mimi kiujumla kama baba nimelibeba hili jukumu kwa sababu wanasema wawili ni kusaidizana. Na isitoshe kwa situation aliyopo Asteria, mama hasingeweza na mtoto mdogo. Kwa hiyo nimeamua nije mimi mwenyewe kwa sababu ni mwanangu, nampenda sana. Na ukifika mtaani kwetu jina la Asteria ni wachache wanaolifahamu, wanamfahamu kwa jina la Angel. Na huyo Angel nimemuita mimi baada ya kuzaliwa. Nikamuita huyu ni malaika wa baba, huyu ni malaika wangu. Hata yeye anajitambua kwamba ni malaika wangu.
Kwa nini uliamua kumuita hivyo?
Kwa sababu alipojifungua mama yake, mimi ndo nianza kumuosha mwanangu. Nilimpokea mimi kutoka leba na nikamuosha, ndo maana nilimuita malaika wangu. Kwa sababu baraka zote alizotoka nazo nilianza kuzipata mimi, sio mama yake. Ndo maana nikamuita malaika wangu.
Jini, mapepo, majinamizi katika jina Yesu navunja na kemea wachawi katika jina Yesu, mapepo Baba, katika jina Yesu navunja na kemea vitoke katika mwili wangu katika jina Yesu. Aliyevituma ashinde alegee, choma na moto, toka katika jina Yesu, toka, toka katika jina Yesu, navunja na kemea, toka katika Yesu, toka katika jina la Yesu, choma, choma, choma katika jina la Yesu, navunja kemea Baba katika jina la Yesu. La Yesu, jitu linalonisumbua vishinde regee, mtu ambaye vituma ashinde regee, yatoka katika jina la Yesu. Tunamchoma katika moto wako Baba, katika jina Yesu navunja kemea. Sisi hapa tunalia, tunatoa machozi Baba, katika jina Yesu unaweza, ndio dokta madokta, wewe ndio unaponya watu wote. Wengine walitamani kuja kwako lakini hawakuweza. Sisi ndio tulikuja kwako lakini tuliweza. Baba, katika jina Yesu navunja kemea. Amina.